Ngoja nikuonyeshe. Hiyo Biblia nasoma imetoka nchi gani?
Israeli hapa
Israel. Israel ni nani?
tuwe tunao wake wengi, na kwa sababu Abrahamu alikuwa na
Jacob alikuwa na watu wangapi? Wanne. Shimon mzee. Hii Biblia imeandikwa na watoto kutoka kwa polygamist baba yao Jacob Israel.
muongo. Na Biblia inasema usizini.
Tena tafuta novel, tafuta gazeti hii inapeanwa hapo kwa barabara ya bure, kwenda ukasome kwa nyumba.
Muongo, wewe muongo wewe. Tuwe tunao wanawake wengi.
Let that mouth be cast in Yeshua's name.
Biblia inasema don't commit adultery.
Yeyote anayehubiri injili ya uongo na alaaniwe. Hiyo laana na ikupate.
Don't commit adultery. That is the Bible, what the Bible says. Don't commit adultery.
Unasema Abraham my friend.
Sio tu kulala na mwanamke, hata kutamani mwanamke, kumwangalia hivi, kumtamani.
Unajua Abraham ni baba ya nani? Unajua Abraham ni baba ya nani? Na David.
Biblia inasema, sikiza, katika Mathayo 16 inasema hivi, sio kulala na mwanamke tu peke yake, hata kumwangalia hivi, kumtamani, umeisha zini na yeye.
The polygamist. Ukiongea saa hii kuhusu familia ya watakukaribisha Ikulu.
Biblia inasema na yeye anatuambia tuoe wanawake wengi.
Mathayo, Genesis ya New Testament.
Umesikia huyu mtu uongo?
Daudi, Abraham na David ni baba za nani?
Biblia inasema sio tu kulala na mwanamke, hata kumtamani hivi tu, kumwangalia hivi, kumtamani.
Mathayo, Matthew 1. Yesu alikuwa wa ukoo wa Daudi, ukoo wa Abrahamu. Tu major polygamist na unaita baba za Yesu wazinzi.
Umeona? Ndivyo Biblia, kwa maana
Biblia inasema Abraham ni baba ya nani?
unaambiwa Biblia inasema katika Yuda 1:3, imani iliyokabidhiwa watakatifu mara moja tu ni lazima
Ya Yesu. Yesu alikuja katika ukoo wa Abrahamu, polygamist. Daudi polygamist. Na unaita baba za Yesu mzee wazinzi?
ni lazima itashindaniwa na tutawajua hawa wa Yesu Kristo, tutajua Yesu, tutajua Yesu Kristo,
Abraham unamuita mzinzi? Deuteronomy 21. Unafaa kuna wanawake wengi ama hufai kuna wanawake wengi?
tutawaelewa.
Hii roho ya demonic ya wakati za mwisho.
Imani iliyokabidhiwa watakatifu mara moja
Elezea wanataka siasa.
Sikiza Biblia
Hawataki neno, wanataka siasa.
inasema,
Ongea nao watakuchagua 2017, 2027.
sikiza Yuda 1 mstari wa 3.
Kumbuka ya 21. Disciples ni hawa.
Yuda 1 mstari wa 3.
Yesu aliongeza Mafarisayo, akaona disciples 12.
Wapenzi, Yuda 1 mstari wa 3.
Hao wengine ni wanasiasa ambao utawapigia. Wenye kusikiza ni wanasiasa.
Yuda 1:3 inasema hivi: wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wenu siku zote, niliona
21. Neno la Mungu si ya kila mtu, ni la wale watu ambao wana 21.
imenilazimu kuwaandikia ili niwaone kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja. Ni lazima ishindaniwe. Ni imani ni nini? What is faith?
Nasikia hajaambiwa televisheni.
Imani ni nini ambayo tunaishindania? What is faith? Aroma 10 mstari wa 17. What is faith? Sikiza Aroma 10 mstari wa 17. Imani ni nini? How the faith comes to man. How the faith comes to mwanadamu. Inaingia aje kwa mtu? Aroma 10 mstari wa 17. Sikiza imani ni nini? Sio kuambiwa imani. Imeingiwa na imani. Imeingiwa na imani. Bila kujua imani ni nini? Ni nini? Sikiza. Sikiza imani ni nini? Aroma 10 mstari wa 17.
Polygamist.
Aroma 10.
Akimbilia
Aroma 10 mstari wa 17.
Jacob, Israel ambaye hii neno kutoka Israel ilikuwa na watu wangapi?
Aroma 10 mstari wa 17. Sikiza.